Oludo Makalame Imbulu Ruhanga Siruti. CHESACHESS Comedian. Simba ya Busia.
CHESACHESS Ngunoyolere nebituko byaye CHESACHESS Ngunoyolere CHESACHESS Ngunoyolere nebituko byaye CHESACHESS Ngunoyolere.
Oludo Makalame Imbulu Ruhanga Siruti.
CHESACHESS Ngunoyolere nebituko byaye.
Mzee kichwa yake ni mbaya, nipoteza pesa.
Oludo Makalame Imbulu Ruhanga Siruti. CHESACHESS Comedian. Simba ya Busia.
CHESACHESS Comedian Ngunoyolere nebituko byaye CHESACHESS Ngunoyolere CHESACHESS Comedian Ngunoyolere
Jana habari yako?
Wewe si umenipita tu hapa wewe mzee. Si umepita tu kama unaenda huko.
Oludo Makalame Imbulu Ruhanga Siruti.
Huyu mtoto anataka mimi niishi maisha gani? Hmm? Huyu mtoto anataka niishi maisha gani kweli? Mtoto ameamua saa hizi maisha yake ni kunitesa tu, kunitesa tu. Mbona huyu mwanamke hakuenda na huyu mtoto wake? Mbona huyu mwanamke aliamua kuniachia shida kama hizi? Kuanzia jana sijakula.
CHESACHESS Comedian.
Nimetoka huko kama nimelewa, mtoto ameninyima chakula. Yaani mtoto ananipunish ni kama mama yake. Mama yake alikuwa ananipunish, amefuata tabia ya mama yake. Nilikuwa nikirudi kama nimelewa nanyimwa chakula. Mtoto amechukua huu mtindo. Sasa mimi nimeenda nimetafuta, nimetoka huko nimeenda kutafuta venye atakula, ameamua kunifungia mlango. Ni maisha gani hii sasa? Sasa hii ni maisha gani hii? Maisha gani? Kama mtoto nimpeleke ujombani mwake, sababu hii tabia zake sioni kama anaweza na mtu yeyote wa familia yangu. Huyu mtoto itabidi nimempeleka kwa wajombani mwake ama nipandishe yeye gari nipeleke Nairobi, aende asumbue mama yake huko. Hii maisha ni ngumu sana. Acha nitafute huyu mtoto, anaweza kuwa ameenda wapi? Kuchunga ng'ombe. Ng'ombe nimepita pale kama ziko tu na hazikuwa na mtu yoyote, zimefungwa. Anaweza kuwa ameenda wapi? Labda ameenda huko chini.
Baba yangu hakunifunza hivyo. Baba yangu alinifunza ukinipita umeshanipita.
Sasa ninaomba msamaha, mtoto mdogo kama nyinyi, mtoto wewe, mtoto uko na akili we. Mtoto uko na akili, mtoto uko na akili. Unanivuruga, unanizingua mtoto we. Sasa sikiza mtoto, nakuuliza. Eh? Sio kwa ubaya, nakuuliza hivi. Njia ya kwenda kwa Chomotiri ni wapi? Hayo unanizingua mtoto.
Wewe mzee,
Naomba tu samahani, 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 naomba samahani tafadhali. Naomba tu samahani. Naomba tu samahani. Ni wapi?
Nadhani wazee wenye vitambi kaa nyinyi mnakuanga na akili, kumbe uliweka akili yako kwa kitambi.
Sasa tumbo yangu na venye nimekuuliza hii kitambi yangu hii na nimekuuliza njia jamani, sasa inaendana aje? Watoto wa siku hizi mbona hamheshimu wazee? Hamheshimu wazee jamani.
Baba yangu hakunifunza hivyo. Baba yangu alinifunza ukinipita umeshanipita.
Sasa ninaomba msamaha, mtoto mdogo kama nyinyi, mtoto wewe, mtoto uko na akili we. Mtoto uko na akili, mtoto uko na akili. Unanivuruga, unanizingua mtoto we. Sasa sikiza mtoto, nakuuliza eh? Sio kwa ubaya, nakuuliza hivi, njia ya kwenda kwa Chomotiri ni wapi? Hayo unanizingua mtoto.
Wewe mzee,
Naomba tu samahani, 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 naomba samahani tafadhali. Naomba tu samahani. Naomba tu samahani. Ni wapi?
Wewe mzee,
Eh.
toka hapa ama nitakuita mwizi sasa hivi.
Ah. Ah, hapana, hapana.